Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameionya mara tatu Uingereza kwamba ataipiga na makombora sana wakati wowote ikiendelea kumshobokea. Huyu baba naona saa hizi kavurugwa vibaya mno. Siku moja baada ya Putin kuionya Uingereza ipunguze kiherehere, unaambiwa huko Uingereza kuna kitu kizito kimewakuta, ila hawataki kusema na kinawatisha vibaya mno. Katika hali isiyo ya kawaida, jeshi la anga la Marekani USAF limesema droni ambazo hazijulikani zimeonekana karibu na vituo vikuu vitatu vya anga vya Uingereza, ikiwemo kituo cha RAF Lakenheath ambako hapo awali kulikuwa na silaha za nyuklia za Marekani wakati wa vita baridi. Hiyo USAF au USAF inasimama badala ya maneno United States Air Force ambayo ni tawi la jeshi la Marekani linalohusika na ulinzi wa anga. Sasa sisi tutatumia neno USAF, lakini mtaelewa kwamba tunasema ni United States Air Force. USAF ina jukumu la kulinda anga za Marekani na rasilimali zake, lakini pia kutoa msaada wa anga katika operesheni za kijeshi na kuhakikisha ufanisi wa mifumo ya angani. Pia inajihusisha na operesheni za kimataifa ikiwa ni pamoja na kupeleka ndege za kivita, kufanya doria angani na kutumia teknolojia ya anga katika mifumo ya ulinzi. Kwa mujibu wa msemaji wa kamandi ya Ulaya ya USAF, vyombo vidogo visivyokuwa na rubani kwa maana ya drone vilionekana kati ya Novemba 20 na 22 juu ya RAF Lakenheath pamoja na RAF Mildenhall huko Suffolk pamoja na RAF Fetwell huko Norfolk. Hata hivyo, Pentagon au Marekani wamekataa kutoa maoni kuhusu kama ulinzi wa anga ulitumika dhidi ya droni hizo, wakisema kuwa walikuwa wakifuatilia kwa ukaribu hali hiyo ili kuhakikisha kuwa hakuna uvamizi ambao unaathiri wakazi wa kambi au miundombinu muhimu. Akizungumza kuhusu tukio hilo, msemaji wa kamandi ya USAF anasema, ninamnukuu, kwa kulinda usalama wa operesheni hatuzungumzii kuhusu hatua zetu maalum za ulinzi wa vikosi, lakini tunahifadhi haki ya kulinda kifaa. Tunaendelea kufuatilia anga yetu na tunafanya kazi na mamlaka za wenyeji pamoja na washirika ambao wapo katika misheni hii ili kuhakikisha usalama wa wafanyakazi wa kambi, vifaa pamoja na mali, alizungumza msemaji wa kamandi hiyo ya USAF. Pia Wizara ya Ulinzi ya Uingereza yenyewe imekataa kutoa maoni kuhusu taratibu maalum za usalama ambazo zilichukuliwa baada ya kuonekana kwa droni hizo. Msemaji amesema jeshi linachukulia tishio hili kwa umakini na wanaendelea kudumisha hatua madhubuti za kujilinda katika maeneo muhimu ya ulinzi ili kudhibiti matukio ya aina yoyote yanayofanania na hayo. RAF Lakenheath ilikuwa ni mojawapo ya maeneo matatu ya Uingereza yanayohifadhi silaha za nyuklia za Marekani na yalitumika zaidi wakati wa vita baridi, na ilikuwa na zile Warhead 110 za Marekani, lakini baadaye zilipunguzwa mwaka 2008. Taarifa za mapema zinasema Pentagon inaandaa kambi hiyo kuwa na silaha za nyuklia tena. Jeshi la Marekani liliomba kuidhinishiwa takribani dola milioni 50 kwa ajili ya kutengeneza tena eneo hilo katika hilo eneo la RAF Lakenheath katika ombi lake la fedha ambalo waliomba kwa Congress ambalo lilichambuliwa na taasisi ya utafiti wa fedha kule nchini Marekani pamoja na Uingereza. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vinaeleza kwamba kambi hiyo ambayo Marekani wanataka kuitengeneza inatarajiwa kuwa na makombora aina ya B61-12 ambayo ni mara tatu zaidi ya yale makombora ambayo yalitumika katika kuitandika Japani pale Hiroshima pamoja na Nagasaki. RAF Lakenheath kwa sasa ni makao ya 48 ya ndege za kivita na pia inajulikana kama Liberty Wing. Hivi karibuni kambi hiyo imepokea ndege ya kisasa ya F-35A Lightning II ambayo ni miongoni mwa ndege za kivita zenye teknolojia ya hali ya juu zaidi duniani. Uwepo wa ndege hii unaleta nguvu za kisasa katika ulinzi wa anga na inaongeza uwezo wa kisasa wa jeshi la anga la Marekani kule Uingereza. Hii ndiyo taarifa pekee ambayo mnatakiwa kuweza kuifahamu juu ya hicho ambacho kimefanywa huko nchini Uingereza. Na haya yanajiri saa chache baada ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kutoa onyo kwa Uingereza kwamba atawafanya kitu mbaya. Hadi hivi sasa Urusi bado haijazungumza lolote kuhusiana na kuhusika katika mashambulizi hayo au kuhusika katika kupeleka hizo droni katika hiyo kambi ya Marekani iliyopo pale nchini Uingereza. Tukiwa bado tunasalia katika sekta ya matumizi ya silaha za nyuklia bwana, Pentagon imesema inarekebisha mkakati wake wa kujihami kwa kutumia silaha za nyuklia ili kukabiliana na vitisho vinavyowezekana kutoka kwa Urusi pamoja na China. Taarifa iliyotolewa na idara ya ulinzi ya Marekani inasema kwamba usalama wa Marekani na washirika wake unakabiliwa na changamoto kubwa kutoka katika mataifa mawili ambayo yanaendelea kuboresha na kupanua silaha zao za nyuklia. Katika hatua ya kujibu vitisho hivyo, Marekani imesema inaandaa toleo jipya la bomu aina ya B61-13 ambalo litatoa uchaguzi zaidi dhidi ya malengo magumu na makubwa ya kijeshi. Aidha, Marekani imeongeza kwamba iko tayari kutengeneza meli za kivita za nyuklia aina ya Ohio class ambazo ni sehemu muhimu ya mifumo ya nyuklia ya Marekani, na meli hizi zitakuwa na uwezo wa kubeba makombora ya Trident yenye uwezo wa kushambulia hadi umbali wa kilomita 12,000. Hali hii inakuja baada ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kuidhinisha mabadiliko ya miongozo na kanuni zake za matumizi ya silaha za nyuklia inayofahamika kama Russia Nuclear Doctrine, ambayo inajumuisha tafsiri pana ya kile ambacho Urusi amekizungumza au Putin amesema kwamba mashambulizi dhidi ya Urusi, hasa pale nchi hizo ambazo hazina silaha zitakapokuwa zimeshirikiana kuishambulia kwa kushirikiana na nchi ambazo zinamiliki silaha za nyuklia, basi Urusi italitafsiri jambo hilo kama ni shambulio la moja kwa moja. Mabadiliko haya yanajiri huku Urusi ikifanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Ukraine, ambapo walitumia kombora la masafa ya kati aina ya Oreshnik, na hii ni kujibu mashambulizi ya kuvuka mipaka yaliyofanywa na Ukraine kwa kutumia silaha za magharibi kama vile ATACMS pamoja na HIMARS, bila kusahau zile Storm Shadow ambazo zinatengenezwa pale nchini Uingereza. Kwa kuweka nukta ya taarifa tulizokuwa nazo, ninayo hapa inamhusu Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambaye ametoa takwimu ya mashambulizi ambayo yamefanywa na Urusi katika wiki hii, ambapo Volodymyr Zelensky amesema katika wiki iliyopita Urusi ilifanya mashambulizi nchini Ukraine kwa kutumia zaidi ya makombora au mabomu 800 aina ya KAB drone 460 pamoja na makombora mengine zaidi ya 20. Wiki iliyopita Urusi imetumia zaidi ya makombora ya anga ya KAB ambayo yalikuwa yanatumika katika taifa la Ukraine. Wametumia karibu droni 460 za mashambulizi, bila kusahau makombora mengine ya ziada 20, ambayo hii ni taarifa iliyotolewa na Bwana Volodymyr Zelensky akiongeza kwamba kulikuwa pia kuna sauti za ving'ora vya mashambulizi katika anga za Ukraine na kwamba jeshi la anga la Ukraine lilifanikiwa kudondosha takribani droni 50 kati ya droni 460 ambazo zilirushwa na Urusi. Mnamo Novemba 21, Urusi ilionya kwamba inatumia kombora jipya la kati la Oreshnik katika mashambulizi ambayo yalilenga pale Dnipro. Rais Volodymyr Zelensky amesisitiza kwamba Ukraine sio uwanja wa majaribio kwa silaha bali ni taifa lenye uhuru na utahadhari, huku Urusi wakijitahidi kuharibu watu wa Ukraine pamoja na kutengeneza hofu, akisisitiza kwamba kuna haja ya kuimarishwa kwa kinga au ulinzi wa anga, lakini pia kuambia watu wa Ukraine wanahitaji mifumo bora zaidi ya ulinzi wa anga ambayo wanahitaji kutoka huko Marekani. Shambulizi la Urusi hawakutumia ICBM kwa maana ya Intercontinental Ballistic Missile, bali walitumia IRBM ambayo hii ilitumika kwa mara ya kwanza kabisa kutumika baada ya Ukraine kutumia makombora ya Marekani. Hiyo IRBM ni Intermediate Range Ballistic Missile, ambayo haya ni makombora yenye kasi ya ajabu, lakini ni moja kati ya kombora ambalo lina uwezo mkubwa zaidi, ambapo linaweza kusafiri umbali wa kilomita 3200 kwa saa pindi linapokaribia katika eneo la kufanya mashambulizi. Kitu kingine ambacho kimeboreshwa kwenye hili kombora aina ya IRBM ni kwamba lenyewe likirushwa likifika sehemu kwamba target yake iko ardhini na lenyewe liko juu angani, basi likifika juu angani linasimama kwenye lile eneo ambalo ni target, na baada ya hapo linafungua sasa zile warhead, na baada ya hapo hizo warhead zinaweza zikatoa makombora kuanzia 10 na kuendelea kufanya mashambulizi katika targeted area. Hii imekuwa ni hatari zaidi kwa nchi za magharibi. Unaweza kuona Putin hajatumia ICBM kwa maana ya Intercontinental Ballistic Missile, katumia IRBM Intermediate Range, lakini nchi za magharibi unaambiwa yani sasa hivi ni vikao vya kila uchao. Tunajiuliza, siku Bwana Vladimir Putin akiamua kutumia kombora la kuvuka mabara itakuwaje? Sema na sisi kwenye comment section hapo chini ili uwe sehemu ya familia ya Yuhoma Media Crew.
Usisahau kusubscribe, Like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.